Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitapitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria mara 27, wanaitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, japokuwa sare tatu mfululizo ambazo wameweza kuzipata, lakini bado wanawazidi wekundu wa Msimbazi takriban alama 8 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, huku sasa hivi kila mmoja ana michezo 7 mkononi ya kuweza kuamua hatima yake ni hipi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu Yanga bado wanaendelea na mambo ya usajili na kuna wachezaji baadhi ambao tayari wameshapewa mkataba wa awali kabisa wa kuweza kujiunga na Yanga panapo majaliwa msimu ujao utaweza kuwashuhudia wakiweza kutua ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga anahitaji kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika, hivyo anahitaji wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa kutosha kabisa kwenye mashindano hayo makubwa. Sasa miongoni mwa majina hayo, unafahamu kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga aliondoka akaenda Simba na hatimaye ameweza kurejea leo rasmi kabisa, unaambiwa ni BM3 Bernard Morrison. Unafahamu ubora wake, mmoja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli, ameweza kuwashuhudia, alikuwa akiwasaidia Simba kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, amekuwa akiweza kuwavusha kwenye nyakati ambazo wao wanakuwa watarajii. Morrison amekuwa akiendelea kufanya vitu, lakini Morrison unaambiwa ameweza kuamua kuachana nao na kuweza kurudi nyumbani ambako waliomleta Tanzania. Hapa nazungumzia Yanga, na leo rasmi kabisa ameweza kupokelewa pamoja na viongozi wa Yanga. Hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara pia alikuwepo. Hawa ni watu ambao wote walitoka wekundu wa Msimbazi na wamerudi safari wapo Yanga kwa ajili ya kuweza kusongesha gurudumu ambalo lipo sasa hivi Yanga, huku Morrison akafunguka sema kwamba anajisikia amani kabisa kuweza kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Yanga, kwani ana imani hapo ni kama kwao, kwa sababu ya matatizo yaliyotokea akaweza kuwaomba radhi viongozi pamoja na mashabiki. Pia unaambiwa Morrison ameweza kupewa mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Yanga pamoja na posho na mshahara mnono. Unafahamu kwamba sasa hivi Yanga njaa ipo, yupo bosi hapo, nazungumzia Ghalib Said Mohamed GSM ambaye anasimamia mchakato wote wa mambo ya usajili. Hivyo Morrison ataanza kuonekana kwenye michezo ya Yanga panapo majaliwa kwenye dirisha kubwa la usajili atakapoweza kukamilisha taratibu zote, ataanza kutokea kwenye michezo hiyo. Kwa sasa atakuwepo tu kwa sababu Simba ameondoka, pia alikuwa hapewi nafasi ya kutosha kutokana na ubora wake, akaamua kuja Yanga ambako safari hii wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni maamuzi sahihi ambayo ameyafanya Morrison kuondoka Simba na kurejea ndani ya kikosi cha Yanga?